Kwa majina naitwa Emily Vuguza. Mi ni mshirikishi wa kifua kikuu na ukoma katika kaunti hii ya Kakamega, na siku hii ya leo tarehe 24 Machi imekuwa ni siku kuu ya tuberculosis katika ulimwenguni kote, na siku ya leo kama Kakamega County tumeweza kuhakikisha ya kwamba watu wetu wamefikiwa pale mashinani. Kumekuwa na mashini ya X-ray na AI free of charge ambayo imekuwa inafanya screening katika sub-county zetu zote, na wananchi wote wameweza kufikiwa ili wakaweze kujua hali yao na pia kuweza kuweka wale ambao wamepatikana na dalili katika matibabu. Hali kadhalika pia, kwa sababu watu wengi hawajafahamu, kumekuwa na kuhamasishwa kwa wananchi kuhusu ugonjwa huu wa kifua kikuu na vile vile pia kuweza kufikia nyumba zile ambazo kuna wagonjwa ambao wamekuwa kwa matibabu ya TB ili kuweza kuwachunguza na kuweza kuona wale ambao huenda wameambukiza wameweza kufika katika hospitali kwa ajili ya kuchunguzwa zaidi na kuweza kuweka wale ambao wana dalili wapewe treatment na wale ambao hawana dalili zozote wapewe dawa za kuzuia ndiposa wasiweze kuwa na dalili ama kuwa with a full blown disease. Vile vile pia tunawasihi tu wananchi ya kwamba dalili za TB wanapoona mmoja wao katika nyumba ama mahali popote ambao wanakutana mahala pa kazi, social places, ya kwamba waweze kuwashauri wakaweze kufika katika hospitali zetu kwa ajili ya kuchunguzwa zaidi na kuweza kupata kipimo, na kama wako na TB waweze kupata matibabu. Kuchunguzwa ama diagnosis ya TB is free katika facilities zetu zote, na vile vile pia matibabu ni free. So unapokuwa na dalili, unapopatikana uko na TB, dawa ziko free. Serikali imetuletea dawa na ziko katika hospitali zetu zote, kuanzia zile za chini dispensary, health centers mpaka na hospitali kubwa. So tusiwe na hofu, tunaweza kufikia hospitali hizi kwa ajili ya kuchunguzwa na kupata matibabu kwa sababu TB iko na tiba. Vile vile pia kuna private facilities ambazo pia tumewapea dawa wale ambao tunashirikiana nao. So unapoenda pale pia utapata dawa ziko pale, na pia huwa kuchunguzwa, wanachukua samples zinatumwa katika hospitali za serikali kwa ajili ya kupimwa. Na vile vile pia kama county tuko na high burden TB county, na vile vile pia tunataka kuwafahamisha ya kwamba katika 2025 tuliweza kupata wagonjwa 2,602 ambao waliwekwa kwa matibabu na miongoni mwao walikuwa hawana virusi. So TB unaweza kupata hata kama hauna virusi kwa sababu TB ni airborne disease. Na vile vile pia tunawasihi tu wote wasilete unyanyapaa ya kwamba unapokuwa na kifua kikuu uko na virusi, na wote ambao wamekuwa diagnosed pia wanaweza kupona kwa sababu unapochukua dawa hizi vizuri unapata ya kwamba unaweza kupona na kuendelea na kazi yako ya kawaida. Na vile vile pia TB inaweza ua. Katika mwaka wa 2024 kaunti ya Kakamega ilipoteza wagonjwa 208 na hao ni wengi zaidi. Kwa sababu ya hii, tunaomba tu wagonjwa wanapokuwa na dalili wafike hospitalini kwa mapema, kwa sababu kukosa kufika mapema pia kunaweza kuleta outcome mbaya kama hii ya kupoteza maisha. So matibabu iko free katika hospitali zetu, dawa ziko, vifaa ya kupima iko kila sehemu katika sub county zetu, na vile vile pia tujue ya kwamba TB ni airborne na tuko katika hatari. Wale ambao wana contribute the largest numbers katika hii our statistics ni sub county yetu ya Lurambi, na tunafahamu ya kwamba Lurambi ni town, kila mtu ametoka mashinani kuja kutafuta, ndiposa unapata ya kwamba burden yao iko juu. Kuna slums nyingi surrounding the town, so tunaomba tu ya kwamba wote wakaweze kukuwa na high index of suspicion na waweze kufika katika hospitali kuchunguzwa.
Inayofuata katika sub-county yetu kwa burden ya TB ni Malava, then inafuatwa na Mumias West, then Butere. Na wengine wale ambao pia namba zao ziko chini ni kwa sababu labda tu wengi hawajafikiwa. So tunaomba tu kwa jumla ya kwamba tushikane mikono, kwa maana ugonjwa huu wa kifua kikuu madaktari hawawezi maliza peke yao. Tunahitaji ya kwamba tunapopata support kutoka kwa county government na pia communities wawe alert, watusaidie kwa ajili ya kupasha ujumbe huu na pia kwa ajili ya kuwapata wagonjwa hawa wakifika hospitalini kwa mapema, kuchunguzwa na kama wana TB kupewa dawa, na kwa hakika wataweza kupona. Asanteni sana na Mungu awabariki.